Maandalizi ya kuaga mwili wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kitaifa makao makuu ya nchi Dodoma yamekamilika katika viwanja vya Jamhuri, huku viongozi mbalimbali wa ndani na nje ya nchi wakitarajiwa kushiriki tukio hilo wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kutoka jijini Dodoma, Michael Msilo anaripoti.
Patrobas Katambi ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia masuala ya kazi na ajira, naye ameshiriki katika kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwenda vizuri na linakamilika katika ngazi ya kitaifa.
Kwa kweli hata Mwanza maandalizi ni mazuri zaidi, na sio tu hapo, hata Zanzibar ambako pia hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli ataenda kupewa heshima ya mwisho na wananchi wa Zanzibar. Maandalizi yanaenda vizuri. Sambamba na hilo, Chato nalo pia inaenda sambamba. Yote kwa kweli tunaenda kwa wakati mmoja, tuseme kwamba tusubiri wengine wamalize ndio tunani. Na mapungufu haya tunakaa kwenye vikao na kushare changamoto zinazopatikana, tunazitatua kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania hakutakuwa na changamoto yoyote wakati wa kumuaga mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge naye amefika katika eneo hili kwa ajili ya kuangalia maandalizi mazima ya zoezi hili, na hapa amezungumza na waandishi wa habari namna maandalizi yalipofikia hadi hivi sasa.
Mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli utawasili katika uwanja wa ndege wa Dodoma Jumapili tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2021 majira ya saa 10 jioni, yani kesho. Baada ya kuwasili utaelekea Ikulu ya Chamwino kwa kupitia barabara zifuatazo. Kwanza, barabara za Chako ni Chako, kishatoka pale airport, itakwenda barabara ya Nyerere, itakwenda roundabout pale kwa mkuu wa mkoa, kitapita moja kwa moja kwenda Bunge, itapita Morena, itapita Bwigiri Chamwino, fika Chamwino Ikulu. Wananchi wote wa maeneo haya mnaomba kujipanga kwenye barabara hizo nilizozitaja ili kutoa heshima zetu za mwisho kwa mpendwa wetu. Tarehe 22 mwezi huu wa 3 mwaka huu wa 2021 saa 12 asubuhi, mwili wa mpendwa wetu hayati Rais wa awamu ya 5 Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli utatoka Ikulu kuja uwanja wa Jamhuri kwa kupitia barabara mpya ya Mfugale. Yaani kutoka pale Ikulu watatokea ile barabara mpya ya Mfugale. Then kutoka pale itakuja Bwigiri, Morena, Bunge, roundabout pale juu ya mkuu wa mkoa, then barabara ya Nyerere, then itaingia uwanja wa Jamhuri.
Nao baadhi ya wakazi mkoani Dodoma wametoa salamu zao za rambirambi kufuatia kifo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli na maandalizi ya kuaga mwili wake.
Kwa kweli aliyoyafanya ni kama tunaweza tukasema ni kama kitabu kilichoandikwa, kaacha legacy kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Ukiangalia miradi aliyofanya baba wa watu, niombe tu kwamba kama alivyosema viongozi wetu kwamba umoja, upendo, mshikamano, tuendelee kuliombea taifa letu, tutulie katika msiba huu mkubwa, tuendelee kumwombea baba yetu akapumzike kwa amani.
Sababu ni mtu alikuwa jirani sana na sisi wafanyabiashara katika soko la Mwembe Tayari hapa mjini Dodoma, na aliwahi kufika kwangu karibu zaidi ya mara tatu.
Maandalizi ya kuaga mwili wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli yanaendelea hapa katika viwanja vya Jamhuri. Kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.